Watoto milioni 12 humo nchini wanakabiliwa na athari za mabadiliko ya hali ya anga na majanga. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Mazingira, Mabadiliko ya Tabianchi na Misitu kwa ushirikiano na shirika la UNICEF. Wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo jijini Nairobi, katibu katika Wizara ya Mazingira na Mabadiliko ya Tabianchi Festus Ng'eno alisema ripoti hiyo itatumiwa kama kigezo muhimu cha kusambaza habari sahihi kuhusu mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga pamoja na mbinu nyinginezo zinazohitajika.
Kuchangia kiwango kidogo cha uharibifu wa mazingira, Kenya imeshuhudia athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi. Ripoti kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi iliyozinduliwa leo jijini Nairobi inabaini kuwa watoto milioni 12 humu nchini wamekumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na majanga mengine ya kimazingira, huku wengine takriban milioni 2.4 katika maeneo 7 kame wakiwa kwenye hatari kubwa.
Climate change and other hazards impact these child critical sectors. For example, when there's a flood, I think recently we saw schools had to remain closed because the dangers were too high or the infrastructure was destroyed.
We need to start engaging the children in such meetings because we the children, we are left behind. We feel left out because if we are left out, we are the ones who are going to suffer.
Katibu katika Wizara ya Mazingira na Mabadiliko ya Tabia Nchi Festus Ng'eno alisema kupitia muundo huo mikakati kadhaa itawekwa ili kunusuru makundi maalum yaliyotekelezwa katika kaunti zilizotambuliwa.
I strongly encourage all stakeholders, including development partners who are here, to consider these findings when designing programs and projects aimed at addressing the children's vulnerabilities.
Mkurugenzi wa shirika la UNICEF hapa nchini Shaheen Nilofer akitambua hatua ya kutowajumuisha watoto katika masuala ya tabia nchi, alikariri kwamba uzinduzi wa ripoti hiyo ambaye unaambatana na azimio la 6 la shirika la UNEA na pia unanuia kukusanya fedha kutoka wadau mbalimbali kujaza kapu la misaada ya kibinadamu.
So that we are able to make a more comprehensive dent on the ecosystem that impacts children and how we are able to ensure that our children inherit a livable and a more flourishing.
Partnerships will work. So could we get youth-led initiatives or youth-led organizations in those particular counties that we can work with, share, brainstorm on ideas on what is it that we need to do for those counties and for those children that are vulnerable.
Ripoti hiyo inawezesha wadau kufahamu viwango vya athari za hali ya anga na mikasa ambayo watoto na jamii hukumbana nazo na mbinu mwafaka zinazohitajika kudhibiti athari hizo. Opicho Chemtai, Darubini.